Wa umoja wa mtandao wa vikoba. Natokea kijiji cha Kigalye, naam, kata ya Ziwani, mwambao wa Ziwa Tanganyika, Kigoma Kaskazini. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi ambazo anaendelea nazo. Ni wajibu wetu kusimama vizuri bila kukata tamaa, lakini pia kila aliyejitahidi hufanikiwa, na sisi tunakwenda kujitahidi kwa kufanya subira kubwa kwa hili ambalo sasa limeonekana linafaa kwetu.
Walinieleza tutafutie vizimba, tuanze kupeleka vitu mbadala. Na leo nawaambieni hapa wana Kigoma ya kwamba hivi ni pati gazeti, kwa sababu watu wa Kigoma hamkuwa mkijua, hamkuwa mkielewa neno lenyewe linaloitwa vizimba. Hii leo tumewaonesheni. Humu wanakaa samaki wasiopungua mpaka tani 4 wanatoka humu. Na safari hii katika bajeti tumeweka vya kutosha. Tunataka watu hata utakapokuwa wakati wa kupumzisha ziwa umepita, anakwenda katika uvuvi wa asili, anakusanya, anakuja kuchungulia na katika kizimba anakusanya, kwa hivyo anapata miguu yote miwili huku na huku. Kigoma hoye!
Naitwa Juma Ramadhani Sindakila, ni mkazi wa kijiji cha Kigalye, kata ya Ziwani. Mimi binafsi kupitia boti hilo tuliliomba la uvuvi, tuliliomba tukiwa na imani kwamba linakuja kutuokoa katika changamoto mbalimbali tulizonazo katika uvuvi na kuweza kutuletea mabadiliko ya kimafanikio. Kwa hiyo tunaamini tutanufaika kwa kupitia boti hilo, kwa sababu ndio tutatumia kwenye kuvua, na baada ya kuvua tutakwenda kupata kipato kwa kupitia samaki tuliowavua. Kwa hali ya uvuvi, kwa kuwa uvuvi huwa unakwenda kwa mabadiliko mabadiliko, kwamba giza hii utakuwepo, giza ijayo unakosekana. Kwa sasa hali bado si nzuri zaidi, kwa maana wavuvi wanazifuata samaki mbali zaidi, lakini ni wachache wanaokwenda huku. Kwa hiyo wanapatikana kwa uchache kwa sasa, lakini kwa vipindi hivyo zinaweza zikasogea na watu wakaendelea kuzipata kwa wingi.